Mtashangaa sana, kwa sababu usafi ni jukumu la mtu mwenyewe binafsi. Hii kuhimizwa ni kama ziada na kukumbushana, lakini usafi tunataka kila mwananchi alichukulie kama ni sehemu yake ya maisha yake. Wafanyabiashara wadogo, faini zetu tumeweka kubwa 50,000. Ukikutwa eneo lako ni chafu na uko pale, usishangae ukashindwa kuendesha biashara yako kwa sababu ya faini. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana, ili jambo ninaliongea nikiwa serious, na faini hii itapita pasipo kuangalia wewe ni mfanyabiashara mdogo, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, kwa sababu tunahimiza usafi na hatutaki uchafu. Kwa hiyo niwaombe tu, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, na wakati mwingine ukiona mtu amezidi kwenye eneo hilo la uchafu na wewe upo, mripoti, tutampiga faini na wewe tutakupa asante kwa sababu umetusaidia kulinda eneo hilo. Wewe mripoti tu huyo mtu na sisi tutampiga faini. Kama anakuwa ni kero mbele yako, basi ataondoka kwa sababu ni faini. Kama ataiweza, basi atakaa na ataendelea kutunza haya mazingira. Kwanza niwape pole sana kwa msiba uliotokea mahali hapa.